بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المولى جل وعلا: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قل أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. الآيات. Katika darasa yetu ya leo ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika suratul A'raf tutaanzia aya ya 138 ya sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuelezea habari za wana wa Israeli, habari za Musa na kaumu yake, na hili limefuatia baada ya kuelezea adhabu aliyoipeleka kwa Firauna na kaumu yake na kuwaangamiza wao kwa kuwagharikisha katika bahari, baada ya kumkadhibisha mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun, na kuendelea na jeuri yao na kibri chao, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wao. Sasa anatuelezea habari nyingine ya neema alizowaneemesha wana wa Israeli. يقول وجاوزنا، يقول تعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر, na tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari. Faatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, wakawafikia watu wanaoyaabudu masanamu yao. Wajawazna bibani Israila albahr faatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, wakawafikia watu wanaoabudu masanamu yao. Walipovushwa, famarra banu Israila ala mushrikin mulazimina asnaman lahum ya'budunaha min dunillah, wana wa Israeli waliwapitia washirikina ambao walikuwa wamelazimiana na masanamu yao wakiabudu min dunillahi subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema wana wa Israeli kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie sisi muabudiwa kama ambavyo wao wanawaabudiwa. Tufanyie sisi Mungu kama vile ambavyo wao wana miungu. Wenzetu wafaidi hawa wana miungu wengi, sisi hapa mbona hatuna? Na sisi tutengenezee Mungu tumwabudu. Allahu musta'an. Qalu ya Musa ij'al lana ilaha, wakasema ewe Musa tufanyie sisi muabudiwa kama lahum aliha, kama ambavyo wao wanawaabudiwa, wenzetu wanawaabudiwa wao, na sisi tufanyie. Qala innakum qaumun tajhalun, akasema Musa, kwa hakika nyinyi ni watu wajinga. Innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu wajinga, katika wajinga wakubwa nyinyi katika hao. Niwafanyie muabudiwa? Kwani si mmevushwa baharini sasa hivi hapa? Huyo aliwavusha ni nani? Nyinyi mlikuwa mnataka kuangamizwa na kuuawa na Firauna na kaumu yake, mkavushwa hapo katika bahari kimuujiza kabisa. Huyo aliyewavusha hapa ni nani?
Kwa nyinyi ni watu wajinga. Hii kusema ij'al lana ilahan kama lahum aliha ni kauli ya kijinga kabisa. Katika nahwu alkafu, katika kama ilikafu pale ni harfu ya jarri na tashbih. Hili liko wazi nafahamika. Kwa itakuwa imetaallaq na kitu mahdhuf ambacho kimetoka ni sifa ya ilahan, ay ilahan mumathilan lahum au ilahan mumathilan liilahihim. Na ma ina njia tatu, kama lahum aliha, ile ma pale baada ya kaf, baada al-kaf, ma ile ina njia tatu. Njia ya kwanza inawezekana ikiwa ni ma mausula, kwa hiyo itakuwa lahum ni shibhu jumla imetaallaq kwa mahdhuf, takdiri yake ni istaqarra, istaqarra, na ndio itakuwa ni sila ya ma. Wa jumlatu wa shibhu alladhi husil, Ibn Malik asema hivyo. Kwa inaweza kaja jumla au ikaja shibhu jumla. Kwa hiyo shibhu jumla pale ndio mutaalliq bi mahdhuf taqdiruhu istaqarra, na ndio sila ya ma. Na aliha itakuwa ni badali ya dhamiri iliyo katika istaqarra ambayo ni mahdhuf. Takdiri yake itakuja vipi? Kalladhi istaqarra huwa lahum aliha, kalladhi istaqarra lahum aliha, kalladhi istaqarra huwa lahum aliha. Tafahima. Njia ya pili itakuwa ma ni kafa liamali harfi aljar, kwa pale kafa, وهي جملة من خبر مقدم له na mubtada muakhar aliha. Hiyo inafahamika. Njia ya tatu itakuwa ile ma ni masdaria pale, sio ma mausula. Kwa hiyo itakuwa sio masdaria, itakuwa ni mausulun harfi, sila yake itakuwa ni mahdhuf, takdiri kama thabata lahum aliha. Kwa katika wajihi huu aliha itakuwa ni fa'il wa thabata ambayo ni mahdhuf. Hii ni faida kwa wale tulabu ilmi wanajishughulisha na mambo ya nahwu. Waqalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ewe Musa, wakasema ewe Musa, tujalie tufanyie sisi mwabudiwa kama vile ambavyo wao wanawaabudiwa. Qala innakum qaumun tajhalun, akasema hakika nyinyi ni watu wajinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipotoka na masahaba zake kwenda Hunain, ilikuwa ni wakati wa vita vya Hunain, akapita mahali na masahaba zake. Inafahamika kwamba katika vita vya Hunain, katika kundi kubwa lililoshiriki walikuwa ni watu wageni kwenye Uislamu, kwa sababu vita vilifuatia baada ya Fathu Makkah mwaka wa 8 ule Makka ilipotekwa. Kuna watu wengi pale Makka ambao walikuwa bado hawajakuwa Waislamu wa sawa sawa, Wameslimu, lakini yule lamma yadkhul al-iman fi qulubihim, ule imani haijakaza kabisa katika nyoyo zao. Kuna mambo mengi hawayajui. Sasa Mtume swalla salam alitoka na kundi katika hao wakaenda Hunain. Wakiwa wako njiani wakapita mahali fulani pana mti wa washirikina unaofahamika kwa jina la Dhatu Anwat. Mti huo kazi yake wale washirikina wanakwenda kutundika silaha zao, wakiitakidi kwamba silaha ikitundikwa kwenye mti huo basi inafanya kazi vizuri kwenye uwanja wa mapambano. Kuna baraka fulani na nguvu fulani ule mti unatoa kuipa ile silaha. Itikadi za khurafat na khuzabalat, shirkiyat, itikadi mbovu zile. Sasa washirikina walikuwa na jambo hilo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita na wale maswahaba zake katika eneo lile, kuna watu walimwambia Rasulullah, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Ya Rasulullah, na sisi tutengenezee mti dhatu anwat kama vile ambavyo wenzetu wana mti wao dhatu anwat. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kushangaa, subhanallah, hadha kama qala qaum Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. So subhanallah, haya ni mfano wa yale waliyosema watu wa Musa kumwambia Musa, tujalie sisi, tufanyie sisi muabudiwa kama vile ambavyo wenzetu wanawaabudiwa. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, la tarkabunna sunnata man kana qablakum, mtafuata mwenendo wa waliokuwa kabla yenu. Haya ni maneno kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi والنسائي وأحمد بن حبان وغيرهم، والحديث صحيح. Kisha akaendelea Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kuvunja yale madai yao, akiwaambia inna haulai mutabbarun ma hum fihi, inna haulai, hakika hawa washirikina, mutabbarun ma hum fihi, ni venye kuangamizwa vile walivyo navyo, vile vile walivyo navyo vitaangamizwa. Mutabbarun ma hum fihi, ni venye kuangamizwa vile ambavyo wao wako ndani yake. Haya walionayo yote yataangamia, yatatoweka. Wa batilun ma kanu ya'malun, na ni yenye kubatilika yale waliokuwa wakiyatenda. Inna haulai, hakika hawa washirikina hawa, mutabbarun, yenye kuangamizwa, ma yale ambayo hum fihi, wao wako ndani yake. Masanamu yao yote, sayudammiru Allahu ta'ala tilka al-asnam allati ya'budunaha wa yuhliku ma hum fihi min ash-shirki wa yu'adhibuhum. Allah ataangamiza masanamu yote hayo waliokuwa wanaabudu, na atawaangamiza, ataangamiza yale walionayo katika shirki na atawaadhibu. Sababu ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Hud anasema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio wale ambao huko akhira hawana kitu kingine zaidi ya moto. Chakula chao moto, kinywaji chao moto, makazi yao na malazi yao ni moto. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Tapata wao katika jahannam matandiko ya moto, na juu yao kuna mashuka ya moto, moto tu. Hao ndio ambao laisa lahum fil akhirati illa an-nar, hawana huko akhira isipokuwa moto. Wa habita ma sana'u fiha, na yatakuwa yameporomoka yale waliyofanya huko akhira, yale waliyofanya duniani yote yataporomoka huko akhira. Wa batilun ma hum batilun ma kanu ya'malun, ndio masema wa batilun ma kanu ya'malun, na yenye kubatilika yale waliokuwa wanayatenda, kama anavyosema Allah katika sura nyingine, walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, ma yamlikun min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Mkiwaomba wao na wale ambao mnawaomba kinyume chake Allah hawamiliki japokuwa qitmir. Qitmir kuna kitu fatil, fatil ni ule uzi kwenye kokwa, katikati ya mpasuko kwenye kokwa ya tende inaitwa fatil, fatilan wala tudhlamuna fatila. Na qitmir ni ile ngozi ya kokwa ya tende, yule kama gamba, kuna kijigozi cheupe hivi katika baadhi ya tende inaitwa. Kwa hiyo wao hao mnawaabudu hao katika huu ulimwengu hawamiliki hata qitmir, hawana wanachokimiliki. Tusema labda hii qitmir hii ni ya sanamu hili hapa, hili la mzimu huu imeumba hii. Ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hao hawasikii maombi yenu. Hilo ndio jambo la kwanza. Sisi tumekuja tuna shida, hawasikii yale maombi yenyewe hayasikiwi, yani kama wafanya mzaha, kama vile wafanya mchezo tu. Hilo jambo la kwanza. Wala usami'u, wala usami'u, tujalie kwamba kuna mizimu mingine mnayoabudu yasikie, labda ni watu au ng'ombe mwabudu, sawa. Wala usami'u, na hata kama watasikia, mfano wana uwezo wa kusikia, ukawa wanayasikia mnayosema, mastajabu lakum, hawataweza kuitikia. Kwa hiyo kama mnamwabudu ni mtu yuko hai au amekufa au ni ng'ombe au ni mbuzi au chochote mnachokiabudu, hawatasikia, na kama watasikia hawatakuwa na uwezo wa kuleta majibu kwenye maombi yenu. Mastajabu lakum wa yawm alqiyama, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakufuru, watakataa ushirika wenu, kama sisi hatuhusiana hao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi wa mambo, anasema wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna anaweza kukupa habari ya yakini. Sasa mfano yule aliyemjuzi wa habari Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale yote mtakayotenda yatakuwa yameporomoka. Qal, aya inaendelea, akasema Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, aghayra Allahi abghikum ilaha, akawaambia Musa alayhi salatu wassalam, hivi ni watafutiwe muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah? Hivi ni watafutie Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Aghayra Allahi abghikum ilaha, hivi Asiyekuwa Allah, niwatafutie kuwa ni Mungu, niwafanyie Mungu mwingine, muabudiwa mwingine. Maneno yatakuwa hayajanyoka. Kwa hiyo tafsiri kwa maana yake ili maneno yanyoke. Hivi niwatafutie muabudiwa mwingine asiyekuwa Allah? Simna Allah ndiye muabudiwa wenu wa haki nyinyi. Sasa mtaka niwatafutie mwingine? Wa huwa faddalakum ala alalamin, na hali ya kuwa yeye ndiye aliyewafadhilisha nyinyi juu ya viumbe. Allah amewafadhilisha nyinyi wana wa Israeli juu ya viumbe wengine wa zama zenu, akawafanya nyinyi ni bora katika wakati wenu. Bado hilo halitosheki, hamtosheki nalo. Wa dhahiru sawghi alkalami ala hadha aluslub anna tafdilahum ala alalamin kana ma'luman indahum. Dhahiri ya mweko wa maneno haya, namna ilivyochotwa maneno haya kwa katika uslubu huu, huko kufadhilishwa wao wana wa Israeli wakafanywa bora juu ya watu wengine katika mataifa mengine katika wakati wao, ilikuwa ni jambo linalofahamika kwao. Ndio maana ikaja suala la kustaajabiwa kwao, inakuwaje na hali ya nyinyi mmefanywa bora juu ya watu, lakini bado. Wa huwa faddalakum ala alalamin. Wa idh anjaynakum min ali fir'aun, nakumbukeni tulipowaokoeni kutoka kwa jamaa wa Firaun. Wa idh najaynakum, kumbukeni tulipowaokoeni nyinyi min ali Firaun, kutoka kwa jamaa wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, waliokuwa wanawaonjesheni nyinyi adhabu kali. Yasumunakum, waliokuwa wakiwaonjesheni nyinyi su'al adhab, adhabu kali. Mmesahau mlikuwa mkiuliwa. Yukatiluna abnaakum, wanawaua watoto wenu wa kiume, walikuwa wanawaua kwa wingi. Ndio maana nasema yukatiluna, ay yukthiruna min qatli abnaikum adh-dhukur, walikuwa wakikithirisha kuwaua watoto wenu wa kiume. Ndio maana kwa tashdid yukatiluna. Wayastahyuna nisaakum, na wakiwabakisha wazima, wakiwabakisha hai watoto wenu wa kike, hamkufanyiwa hayo nyinyi. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na kuna katika hayo, kwa hakika kuna katika hayo majaribio makubwa kutoka kwa Mola wenu. Wa fi dhalikum, na kuna katika hayo bala'un, majaribio au mtihani, adhimun min rabbikum. Hiyo adhimu hiyo ni sifa ya bala'un, lakini imecheleweshwa. Kwa hiyo bala'un min rabbikum adhim, ay bala'un adhimun min rabbikum, kuna majaribio makubwa kutoka kwa Mola wenu. Mlijaribiwa nyinyi, mkapewa mtihani mzito wa kudhalilishwa na watu wa Firauni na watu wake, mkafanyiwa hayo. Allah amekuja amewakomboa kutoka kwenye udhalili huo, akawafadhilisha. Bado mtaka muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Kisha anasema subhana, baada ya kueleza hayo, wawaadna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin, na tulimwahidi Musa siku 30. Wawaadna Musa 30 layla, na tulimwahidi Musa siku 30. Wa atmamnaha bi'ashrin, na tukazitimiza kwa siku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 layla, ikatimia miadi ya Mola wake siku 40. Anasema hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tuliweka miadi na Musa kwamba uje mahali fulani miqati, sawa, huko kwenye Turi iliyoko Sinai, kwenye mlima Turi ulioko katika bonde la Sinai, uje, lakini baada ya siku 30. Lakini kisha tukamwambia ongeza siku 10 nyingine, baada ya siku 40. Kwa Musa alipewa ahadi ya kuteremshiwa Taurati kwamba uje uchukue Taurati. Ahadi ilikuwa kwa muda wa siku 30, kisha akaongezewa 10 zikawa siku 40. Al-Imam Shanqiti anasema anna al-muddata al-madruba li Musa inma ju'ilat liyasuma ayyamaha, ule muda aliowekewa Musa alayhi salatu wassalam uliwekwa ili afunge katika mchana wake, wayataabada fiha qabla almunajat, na afanye ibada katika siku hizo kabla ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah taala katika aya hizi anasema waqad ikhtalafa al-mufassirun fi hadhihi al-ashr ma hi, wamekhtalifiana wanawachuoni wa tafsiri kuhusiana hizi siku 10 ni siku gani hizo. Falaktharun, wengi katika wanawachuoni wa tafsiri wanasema ala anna 30 hiya Dhulqa'da, kwamba zile siku 30 ni siku za mwezi wa Dhulqa'da, mfungo pili. Wal ashru ashru Dhulhijja, Na hizi siku 10 zilikuwa ni siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu. Kwa siku 40, siku 30 Dhulqaada na siku 10 katika masiku 10 ya mfunguo tatu. Qalahu Mujahid wa Masruq wa Ibn Jurayj wa ruwiya an Ibn Abbas. Fa'ala hadha yakunu qad kamula almiqatu yawm an-nahri wa hasala fihi at-taklimu li Musa alayhi salatu wassalam. Kwa kauli hii ameisema Mujahid na Masruq na Ibn Jurayj, na imepokewa kutoka pia kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na tuendapo juu ya kauli hii, tukifuata kauli hii, itakuwa imekamilika miqati ile miadi ya kukutana na Allah imekamilika katika ile siku ya Eid, siku ya 10 ya Eid, yaum an-nahr, siku ya kuchinja ile ndio siku ya miqati ilikuwa. Na katika siku hiyo ndio kupatikana Allah subhanahu wa ta'ala kumsemesha Nabiullah Musa. Haya ni maneno ya wanawachuoni wa tafsiri. Kwa hiyo waadna Musa 30 laila, na tulimwahidi Musa siku 30, wa atmamnaha bi'ashrin, na tukazitimiza kwa siku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, ikatimia miadi ya Mola wake ni siku 40 zikawa zimekamilika. Waqala Musa li akhihi Harun, na Musa alisema kumwambia ndugu yake Harun. Na Musa alayhi salatu wassalam alimwambia ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam, ukhlufni fi qaumi wa aslih, ukhlufni fi qaumi wa aslih, shika nafasi yangu kwa jamaa zangu na utengeneze. Ukhlufni, shika nafasi yangu, kwa maana kuwa khalifa wangu, alimwambia ndugu yake Harun wakati alipotaka kwenda kwenye miqati kuja Jabal Tur kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake, akamwambia ya Harun, kun khalifati fi bani Israila ila an arji'a ilaykum, kuwa khalifa wangu kwa wana wa Israili mpaka nitakaporudi kwenu. Wa aslih, natengeneza, yani aslih kila ma yahtaju ila alislah, litengeneze kila linalohitajia kutengenezwa min amrihim, katika jambo lao. Wala tattabi' sabila almufsidin, wala usifuate njia ya wenye uharibifu, wala usifuate njia ya wenye kufanya uharibifu. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, na wakati alipokuja Musa kwa ajili ya miqati yetu, kwa ajili ya miadi yetu. Walamma jaa Musa limiqatina, na wakati alipokuja Musa kwa ajili ya miadi yetu. Wakallamahu rabbuh, na akamsemesha yeye Mola wake. Allah akawa anamsemesha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kallamahu rabbuhu min ghairi wasita, alimsemesha yeye Mola wake azza wa jalla pasi na wasita, ukatikati, kwamba kuna maneno, kuna mtu kunukuu maneno au kuna chombo cha kunukuu, la, anamsemesha yeye Allah na Musa nasikia. Qal, akasema Musa, rabbi arini anzur ilaik. Akasema Musa, rabbi, ewe Mola wangu, arini, nionyeshe mimi, anzur ilaika, nionyeshe mimi nikutazame wewe, nionyeshe mimi dhati yako nikutazame wewe. Arini anzur ilaika, nionyeshe mimi dhati yako nikutazame wewe. Nataka nikuone ya Rabbi, nimekusikia, nataka nikuone sasa. Qala lan tarani, akasema Allah kumjibu Musa, hutaweza kuniona, hutaniona. Lan tarani, hutaniona, huwezi kuniona wewe. Lan taqdir ala ru'yati fi dunya, hutaweza kuniona mimi wewe katika dunia, kwa maana anta adhaf, wewe ni dhaifu mno. Ya Musa, min an taqdir ala ru'yati khaliq as-samawati wal ard, kuwa na udhaifu, wewe ni dhaifu mno kiasi ambacho hutaweza kumuona aliyeziumba mbingu na ardhi, lianna sha'nahu adhim. Hivi ndivyo alivyoumba mwanadamu. Kwa hiyo huwezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyoambiwa innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, hakika nyinyi hamtamuona Mola wenu mpaka mfe. Mtakapokufa sasa, hapo mtapewa nguvu maalum ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika uhai huu wa kidunia, la, lan tarani, katu hutaniona mimi. Walakin unzur ila aljabali, lakini tazame jabali, litazame lile jabali. Fa in istaqarra makanahu, likitulia likithibiti mahali pake, jabali liko pale pale, litazame lile jabali. Fa in istaqarra makanahu, likithibiti mahali pake, fasawfa tarani, basi utaniona. Kama ile jabali litaweza kuhimili Basi nawe utaweza kuhimili. Kwa hiyo fa in tajallaitu lahu, mimi nikijidhihirisha kwake jabali hilo, wa thabata makanahu, na likathibiti kwenye mahali pake, fasawfa tarani, basi punde utaniona wewe. Wa idha lam yathbut makana, na lisipothibiti mahali pake, wa huwa aqwa minka, na jabali hilo lina nguvu zaidi, liko madhubuti zaidi kuliko wewe, wa ashaddu salabata, na ni gumu zaidi kuliko wewe, lisipothibiti, fa innaka lan tutiqa ru'yati min babi aula, basi wewe hutaweza kuniona min babi aula, fa anta adhafu min an tatahammala dhalika. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, basi pale alipodhihiri Mola wake kwenye jabali, ja'alahu dakka, alilifanya kuwa lenye kupondwa pondwa. Ja'alahu dakka, alilifanya kuwa lenye kupondwa pondwa. Bana liljabal, falamma dhahara Allah ta'ala wa bana liljabal ja'alahu Allah mufattata. Wakati Allah alipodhihiri katika jabali, alilifanya jabali lile lenye kuchanwa chanwa, mustawiyan bil ardh. Wa kharra Musa sa'iqa, wa kharra Musa sa'iqa, na akaanguka Musa hali ya kuwa ni mwenye kuzimia, min shiddati dakki aljabal, kwa kishindo kile cha kupondwa lile jabali, min shiddati dakki aljabal, kwa kule kupondwa kwa nguvu kwa jabali, kishindo kile Musa alizimia. Allah subhanahu wa ta'ala alipodhihiri kwenye jabali, jabali likapondeka pondeka lote. Sasa kwa kile kishindo cha kupondeka lile jabali, Musa naye huku naye akaanguka akazimia. Wa kharra Musa sa'iqa, na akaanguka Musa hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Falamma afaq, na alipozinduka sasa, qala, akasema subhanak, ninakutakasa wewe Mola wangu. Subhanak, ninakutakasa wewe Mola wangu. Tubitu ilaika, mimi nimetubu kwako, nimetubu kwako, sitaki tena kukuona. Unazihuka ya Allah tanzihan amma la yaliqu bikamalik wa jalalik wa azamatik, nakutakasa wewe Mola wangu. Subhanak, ninakutakasa wewe Mola wangu. Tafsiri yake kwa sababu ni mafuulu bihi mansub au mafuul mutlaq ya fi'li mahdhuf, usabbihuka subhanak, ninakutakasa kukutakasa. Mafuul subhana masdar jaa iwadan min fi'lihi, ay usabbihuka. Kwa hiyo hapa itakuwa ni insha thana'i llah, tanzih amma la yaliqu bihi. Sawa, kwa maana usabbihuka tasbihan au subhanak, ninakutakasa wewe, ninakutakasa. Tubitu ilaika, nimetubu kwako, sitaki tena mimi kutazama kuangalia. Inni tubitu ilaika ya rabbi falan a'uda ila talabi ru'yatika fi dunya, sitarudia tena kutaka kukuona wewe hapa duniani. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mwanzo, na hali ya kuwa mimi ni wa mwanzo wa wenye kukuamini. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi au na hali mimi ni wa mwanzo wa wenye kukuamini. Nimekuamini Mola wangu, basi tosha, sitaki mimi tena kukuona ya Rabbi hapa duniani. Qala ya Musa, akasema Allah, ewe Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati, inni istafaituka ala nnasi birisalati au birisalati, kujamu birisalati. Akasema Allah tabaraka wa taala, ewe Musa, hakika mimi nimekuteua wewe juu ya watu wote wa zama zako kwa sababu ya risala yangu, birisalati, kwa sababu ya risala yangu. Kwa sababu sababia nimesoma birisalati na birisalati, kwa maana Allah taala wa haili maratan baada ukhra. Nimesoma birisalati Nafi' Ibn Kathir, Abu Ja'far al-Madani na Rawh, wote wamesoma birisalati ala al-ifrad alladhi yuradu bihi al-jam'. Sawa, kwa qira'a kusoma birisalati kipo Nafi' Ibn Kathir, Abu Ja'far al-Madani, Rawh wamesoma birisalati, na birisalati ni qiraa nyingine wamesoma waliobakia katika wanachuoni. Mmoja ni katika maimamu tunaofuata sisi kwenye qiraa huko kwetu, naye ni Asim ibn Abi Najud, Asim bin Bahdala ibn Abi Najud, kupitia kwa wanafunzi wake Hafs, kwa riwaya Hafs birisalati. Haya, inni istafaituka ala nnas, hakika mimi nimekuteua wewe juu ya watu wote wa zama zako, birisalati, kwa ujumbe wangu, kwa sababu kwa ujumbe wangu. Fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin.
Kwa sababu ujumbe wangu, wa bikalami nimeacha, na kwa kukusemesha kwangu. Nimekuchagua wewe kwa sababu ya kukupa ujumbe na kwa sababu ya kukusemesha. Fakhudh ma ataituka, basi chukua yale niliyokupa. Wa kum minashakirin, na uwe katika wenye kushukuru. Fakhudh ma ataituka min at-taurat watamassak biha ya Musa wa kum minashakirin, na kuwa ni katika wenye kushukuru. Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila, na tulimwandikia yeye kwenye mbao kila kitu, hali ya kuwa ni mauidha na hali ya kuwa ni upambanuzi. Wakatabna lahu fil alwah, alwah almushtamila ala at-taurah, kwa sababu Taurat Allah subhanahu wa ta'ala ameiandika kwa mkono wake kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokea Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Adam alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, anta Musa istafaka Allah bikalami, wewe Musa ndiye ambaye Allah amekuchagua wewe kwa kukusemesha wewe. Wa khatta laka biyadihi, na akakuandikia wewe kwa mkono wake. Atalumuni ala amrin qaddarahu Allahu alayya, je, unanilaumu mimi kwa jambo ambalo Allah amelikadiria juu yangu? Wakati Musa Adam alipomshinda hoja Musa, Musa alimwambia Adam, ya Adam anta abuna, ewe Adam wewe ndiye baba yetu, khayyabtana, umetunyima nusra sisi, wa akhrajtana min aljanna, umetutoa peponi wewe. Sasa Adam rabbahu faghawa, wewe ndio ulitutoa katika janna. Faqala lahu Adam, Adam akamwambia Musa, ya Musa anta Musa istafaka Allah, Allah amekuchagua wewe Musa, istafaka Allah bikalami, Allah amekuteua wewe kwa kukusemesha wewe. Wa khatta laka, mahali shahidi katika darasa yetu hapa, tutatia maelezo hapa kuhusu kwamba Allah ameandika Taurati kwa mkono wake. Wa khatta laka biyadihi, na amekuandikia wewe kwa mkono wake. Taurati imeandikwa, Allah kaandika kwa mkono wake, tofauti na ilipokuja kwa Mtume Muhammad Qur'an, ilikuwa ni wahi, aliletewa kidogo kidogo. Taurati Allah alishaiandika kwa mkono wake akampa Musa. Wewe amekuandikia wewe Taurati, atalumuni, unanilaumu mimi ala amrin qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani bi 40 sana, unanilaumu mimi kwa jambo ambalo Allah ashalikadiria kwangu mimi kabla ya kuniumba kwa miaka 40, shakadiriwa hiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahajja Adam Musa, Adam akamshinda hoja Musa. Fahajja Adam Musa. Katika riwaya nyingine, kataba laka taurata biyadihi, amekuandikia wewe Taurati kwa mkono wake. Pana faida nyingi sana, miongoni mwao ni kuthibitisha kwamba Allah lahu yadan, ana mikono Allah. Haya, amekuandikia hizi alwahi, mbao hizo, mauidhatan wa tafsilan likulli shay'in, hali ya kuwa ni mawaidha na ni upambanuzi wa kila kitu. Fakhudhha biquwwa, basi zichukue, shikamana nazo kwa nguvu. Wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, na waamrishe jamaa zako. Wa'mur qaumaka, na waamrishe jamaa zako, ya'khudhu biahsaniha, washikamane wayachukue mazuri yake. Saurikum dara alfasiqin, nitawaonyesha makazi ya watu waovu. Saurikum dara alfasiqin, yani saurikum dara man asani wa khalafa amri, nitawaonyesha hiyo jahannam, nitawaonyesha. Saurikum fil akhirah dara alfasiqin, tutawaonyesha huko. Muone kwamba hapa ndipo mahali watakapokaa mafasiki. Tungeendelea kitosha.